Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wing forward. Kwa nini? Kwenye squad ya Yanga wana Farid Musa ambaye kiasili anatumia mguu wa kushoto. Leo hii tunamwona Pep Guardiola ni master classic coach kwa sababu amekuwa na huo mfumo wa kutumia inverted wing forward, yani mchezaji wa mguu wa kushoto kwenda kucheza kwenye upande wa wapi wa kulia, lakini tangia huu msimu umeanza sijai kumuona Nabi akithubutu kufanya hiko kitu, lakini ukiangalia kwa makocha wengine kimekuwa ni kitu ambacho kinakulipa. Kwa nini ni faida kucheza na inverted wing forward? Yaani mtu wa mguu wa kulia kucheza kwenye upande wa kushoto na mtu mwenye mguu wa kushoto kucheza kwenye upande wa kulia. Huyu mtu kwanza ata opt idadi ya mabao pia, kwa sababu kwenye final third kuna uwezekano wa yeye kuliona bao goli vizuri na kuweza kuscore. Kwa hiyo kabla ya Yanga labda kuingia kwenda sokoni kwenda kutafuta hawa mawinga, nadhani Mwalimu Nabi siku moja angejaribu kwenye hiyo system ya kuanza na Faridi kwenye inverted wing forward, kwa maana ya yeye acheze upande wa kulia, lakini yule ambaye anatumia mguu wa kulia acheze kwenye upande wa kushoto. Hii inaweza ikamuongezea kitu, lakini kama itampendeza kuongeza mtu mwingine ni sahihi. Nimemwona Morocco last season amecheza, mimi mara nyingi huwa nimekuwa na doubt sana juu ya kiwango chake, lakini watu wengi wanasema Morocco anacheza si kwenye flanks, ana stretch uwanja, anawavuta mabeki, lakini for me hajawahi kunivutia. Namna ambavyo anacheza inawezekana kwa mbinu za mwalimu akawa mchezaji mzuri sana, lakini for me Morocco hajawahi kunifanya niamini kwamba ni mchezaji mwenye quality ambaye anaweza kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga.
Na ni mpaka sasa hivi huamini kwamba Jesse Moloko ni mmoja kati ya wachezaji ambaye input yake inaonekana?
Yes. Yani kwenye modern football yule winga mzuri ni yule ambaye anaweza kubeat 1v1 situation. Mara kadhaa simuoni Moloko ambaye anaweza kubeat 1v1 situation. Mara nyingi kwenye 1v1, yani silaha namba moja ya Moloko ni kukimbia tena kwenye chake. Hakuna kingine ambacho anaweza kukiproduce tofauti na iko kukimbia kwenye chake, apige cross.
Chukuchuku eneo jingine.
Eneo lingine, kutokana na situation ya Faisal, of course Yanga wanahitaji mtu ambaye anaweza kuact kama box to box midfield.
Okay.
Faisal amekuwa amecheza kama alivyosema Hans, anaweza akarejea, yani Yanga wakaweza kusolve issue yao na akarejea kwenye squad, lakini simuoni kwanza psychological, simuoni kama Faisal anaweza kuja kupenetrate kwenye squad moja kwa moja, kwa sababu tayari ameshaharibu ile mindset yake kwamba akili yake haiko tena Yanga. Inawezekana akili yake inawaza sehemu nyingine, hawezi kuja kukupa kile ambacho alikuwa anakupa awali. Kwa hiyo kama itampendeza mwalimu kwenda kwenye dirisha la usajili, kuna point moja ameongea Job ni ya msingi sana. Ukipiga labda scanning kwenye ukanda wa CECAFA kuangalia labda wachezaji ambao unahisi huyu anaweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga, labda utakwenda Kenya. Kenya kwa bahati mbaya ligi yao haijakuwa katika competitive, last season walikuwa kwenye ban, lakini ukienda Uganda, of course Uganda ligi yao imekuwa ina kitu. Tunaona hata Vipers ile improvement yao kwenye mashindano ya CAF, unasema ligi ya Uganda imeanza kukua, lakini ukienda ligi zingine labda ya Ghana, labda sijawahi kuona, sitegemei kuona Yanga labda wanakwenda Egypt kwenda kumchukua mchezaji. Mara nyingi vilabu vya Egypt vitashindana na wewe kwenye soko la usajili.
Financial muscles huwa anapenda kuzungumzia sana hivyo vitu George Job.
Yes. Yes. Kwa hiyo ukija kwenye ukanda wa CECAFA bado sijawahi kuona labda Bobos. Bobos amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia kuna ile quality. Mimi nimewahi kupiga story na watu ambao wanacheza Vipers, wengine viongozi wa mpira kule Uganda. Wenyewe nao wanamuona Faisal ana kiwango bora kuliko Bobos. Kwa hiyo kama mwalimu itampendeza, labda aangalie, kwa sababu mwalimu tayari ameshafundisha timu tofauti tofauti, ameshafundisha wachezaji tofauti tofauti. Kama kuna mtu anamuona nje ya Tanzania, kwa sababu sioni tena kiungo ambaye kutokea kwenye vilabu, labda niende Dodoma Jiji, Salmini Hoza, sijui nani, simuoni kuna mtu kama mtu anaweza kuja kuadd kitu.
Kwa Fei hauna mashaka naye, lakini na kiwango chake na fomu alionayo sasa hivi, ila mashaka yako ni situation ilivyo, unahisi itamtoa mchezoni na pengine hata kama Yanga watambakisha hata produce kile ambacho tumekizoea kukiona kwake, si ndio maana yake?
Shida ni situation ambayo amepitia. Oh, of course yes.
So Yanga it's better wakamwachia kaondoka, wanaweza wakamwachia kaondoka.
Kama inawezekana, kama wanaweza wakapata light replacement, kwa mimi bora waende, wamwache aende, kwa sababu hawezi kuwapa kile ambacho watakipata kama kilivyokuwa last season.
Kicheko chako Job kinaashiria nini?
No, unaona mi naisha kwa sababu
Bwana nimesema aachiwe Fei aondoke nani?
sio rahisi, sio rahisi. Mi nakwambia kitu, unajua Yanga ni moja kati ya klabu kubwa Na sifa ya vilabu vikubwa ni kubakisha wachezaji wao wakubwa katika wakati muhimu. Sio kama unaelewa. Ukiwa klabu kubwa huwezi kupoteza mchezaji muhimu kwenda kwa direct opposition. Katika namna moja au nyingine psychologically inaleta affection.
Unawakeep wale ambao the best.
Hiyo ndo kitu cha kwanza, sio kabla hata situation ya Fei haijaja. Kati kuna siku tunazungumza masuala ya kusajili, nikasema task ya kwanza ya Yanga ni kubakisha wachezaji wao wote muhimu kabla ya kuanza kuangalia maingizo mapya. Vinginevyo utajikuta unalazimika kusajili wachezaji wengi sana kwa sababu tu umeluzu wachezaji wengine. Hiyo ndo task ya kwanza. Unajua hata wakati Simba inasumbua kwa miaka 4, ilihakikisha uti wao wa mgongo uko pale kwa miaka yote 4.
Yeah.
Chama, Miquisone, Manula, Kapombe, nani tena mwingine, Erasto Nyoni, Boko, umeelewa?
Nyoni, Boko, yes.
Yaani ule uti wa mgongo wote ulikuwepo kwa miaka yote 4.
Yeah. Umemtaja na Manula.
Aishi ni moja kati ya wachezaji kati ya nguzo Simba.
Na nikukumbusha tu, pengine ulinipita hapo katika hiyo orodha ya wachezaji uliowataja, tunaosema kwamba hawa ndio ulikuwa ni uti wa mgongo wa mnyama.
Ya, nimemtaja. Nimemtaja. Uti wa mgongo ya mpaka kesho, kwani hapa kabla msimu haujaanza kulikuwa na issue ya Aishi na wenyewe Simba wamembakisha. Simba angempoteza Aishi, niambie angeleta kipa gani saizi? Unajua kuna mpaka wao wenyewe Simba kufika kwa Aishi kuna makipa waliwapitia.
Wali struggle.
Kabla ya Yanga kufika kwa Diarra walipita pa kina Yusuf Rostand, wakina nani nani kila kitu. Kwa unajua kuna sometimes kuna baadhi ya numbers ni ngumu sana kuzifanyia replacement. Na sijui watu wanamchukuliaje Faisal. Sijui.
Jobu.
Lakini yuko kwenye daraja kubwa sana.
Okay.
Mimi huwa muda mwingine nakaa nasikiza comparison ya kuniambia na Bobosi and whatsoever. Fei yuko kwenye daraja kubwa sana.
Aliwahi kuzungumza hata kocha Jackson Mayanja, tulizungumza naye moja kwa moja kutokea Kampala, Uganda. Na tukataka tusikie maoni yake kuhusiana na Bobos kuja Young Africans. Akasema Bobos si mchezaji mbaya, Bobos ni mchezaji mzuri, lakini kwake yeye akiwaweka Bobos pamoja na Faisal Salum FEITOTO, anakwambia mimi I go to Fei, na akatoa sababu zake.
Hakuhitaji hata kutoa sababu. Hakuhitaji hata kutoa sababu.
Okay.
Yani kuna vitu vingine hata sababu huhitaji kuvitolea. It's yani crystal clear.
Alizungumza hapa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kuhusiana na hili la usajili this season, na kuna baadhi ya wachezaji walisema lazima wa release kwenda kwa mkopo, na kuna wachezaji ambao wanatakiwa wabakie. Tuangalie kama tujikumbushe kile ambacho alikizungumza, alafu pengine mtaniambia naenda kwa nani na nani, pengine tupeleke kwa mkopo au vipi?
Hawa wachezaji wawili na wachezaji.
Hii sio, lakini hebu tuende moja kwa moja kwenye hili kwa mkopo. Yani tunahitaji yani ni lazima Yanga watoe baadhi ya wachezaji kwa mkopo ili waweze kuingia.
Haina ulazima.
Hili swali naomba Anuari Binde.
Haina ulazima.
Halina ulazima.
Ya, ni wao tuna maamuzi yao.
Hili swali naomba Anuari Binde, rais wa takwimu, alijibu kwa usahihi.
Kwa sababu anazijua takwimu pia za wachezaji.
Karibu Anuari, leta maneno.
Sio mtego huo.
Wala sio mtego.
Linajibika hili.
Sio kuonyoa. No,
Piga kalamu nyekundu hapo.
Yanga na kikosi kipana na mzuri, wachezaji wake wengi hawajatofautiana sana viwango.
Tuanzie golini.
Ukiweka golini Msheri akiwepo hakuna mtu anakuwa na wasiwasi wakati Yanga inacheza, hata kama Diarra hayupo.
Ya, sahihi.
Unajua Msheri anafanya kazi nzuri. Kibwana ndo anawapa tu watu headache kulia, kushoto, anaamua kote, anatwanga.
Na zingatia pia michuano ya kimataifa.
Huko kote, sawa.
Wakati unatoa nani zako hizo.
Na angalia muda mwingi. Mfano Simba imeshiriki michuano ya kimataifa ikiwa na mabeki wa nyumbani tu, wa kushoto. Wa kushoto na kulia, na bado imefanya vizuri.
Wa kushoto na wa kulia.
Kwa hiyo maeneo hayo Yanga haina wasiwasi. Maeneo ambayo wenzangu wameagusia ndio maeneo muhimu na ndio maeneo ambayo yanaamua mechi. Unaweza ukazuia sana sana ukatoka sare mechi zote kwenye makundi, alafu isikusaidie vile vile. Sawa, mechi ngapi kwenye makundi? Ziko 6. Sare si pointi 6 ukipata unaenda wapi?
Uendi kokote.
Uendi kokote. Sawa. Kwa hiyo eneo lenye maamuzi ni eneo kuanzia katikati.
Mimi kwangu naamini kabisa huu
Tunaongea namba 8 kwenda mbele.
Na ndio huko ndo kuna idadi kubwa ya wachezaji.
Na huko ndo ambapo unahitaji utulize akili, na huko ndipo pesa nyingi huwa inatoka. Si Tanzania tu, dunia nzima. Juzi nani hapa na Nunes shingapi umetoa Liverpool?
Pesa nyingi.
Lakini sasa hivi inatokea nini? Lakini bado wanahitaji kuimprove ile na bado wanaendelea kusajili. Kwa hiyo kwangu mimi pia nitaungana na wenzangu eneo la mawinga wa Yanga bado. Yaani mimi bora hata Morocco Kisinda mimi Yaani huwa nakaga uwanjani namwangalia, hapana.
Kuna kalamu hapo?
Sawa. Nawakumbusha hapa mara ya mwisho Yakuba msimu wa 2021 alimaliza na goli 8 na assist 4 na alikuwa akitokea pembeni, tunakumbuka.
Yeah.
Anatokea upande huu wa kulia na cut in anaenda kufunga, na walikuwa na combination nzuri sana na Kaseke.
Alikuwa anatokea kushoto anaingia kulia.
Yes, kwa kushoto anaingia na Kaseke alikuwa na combination fulani nzuri.
Nakumbuka.
Kumbuka kulikuwa kuna
Nadhani katika mabao ambayo alifunga Kaseke ile ule msimu, assist zilikuwa zinatoka kwa
yes.
Yeah.
Yakuba.
Kumbuka kulikuwa kuna Sapong ndani, kuna Ikpe na nani na nani wanasimama ndani, lakini bado mtu wa pembeni. Hasa kama quality ile atarudi nayo, kama wamejiridhisha kwamba anaweza kurudi na yuko fit, naona kabisa namba ya Kisinda atamchallenge Morrison pia atamchallenge.
Yaani Yakuba kuna namba moja ataicement kama atarudi.
Yes, anaweza akaingia na akarudi na akafanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo upande mwingine sasa huko unaweza kubakia mawinga wengine kugombania namba moja. Hapo unaongelea Nkane, unamuongelea Ambundo, unamuongelea Morrison, unamuongelea Faridi Ngushi.
Ambundo. Faridi
Hata Faridi anaweza akakompete na inawezekana kama
Yaani namba moja inagombaniwa na wachezaji sita. Kwa nini wapunguze hao watu wakaenda kwenye loan?
kuwapunguza inawezekana. Unamleta nani na dirisha dogo? Kwa sababu Faridi anaweza akafanya jambo.
Mm.
Mimi kwangu naamini kabisa huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuiongezea nguvu. Tunataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora, ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, ndio taratibu. Kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili zitakazokuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezewe nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu, vilabu vingine pia vimewaomba kwa mkopo, kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa.
Bana, umemsikia Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans.
Young Africans. Yeah, kabisa. Ameeleza A to Z. Ameeleweka kabisa
Vizuri kabisa.
Zedi hajafika.
kabisa.
Zedi alikuwa bado hajafika bado.
Vizuri kabisa.
So A to B.
Yuko kwenye O au P.
Hebu tufunge kwa Young Africans. Tumeshajua ni maeneo yapi ambayo pengine wengi wanaona kwamba ni ya kuongezwa nguvu.
Yeah. Nitaka ku cement kitu kimoja ambacho Haridi alizungumza hapa. Unajua tulivyozungumzia ishu ya mawinga karibu kipindi kizima hapa, kuna baadhi ya mashabiki ambao wamewaka mtandaoni kwamba how comes Morocco anacheza vizuri na nini. Unajua, nataka niwape watu evidence moja. Kama kuna game ambayo Lomalisa watu wamekaa chini wamemsifia ni game dhidi ya Coastal Union. Alikuwa ni Lomalisa hatari kweli kweli, ambaye alikuwa anapanda anapiga cross, hata goli la kwanza cross ilitoka kwake, na kuna nafasi nyingine kama tatu alizitengeneza kwenye ule mchezo. Kama Mayele angekuwa clinical enough angeweza kufunga magoli ya kutosha. Kwa nini tunazungumza vile? Alicheza na mtu aina ya Faridi Musa ambaye yeye ni invited winger, anakata ndani, anatembea na fullback, anaacha eneo wazi la Lomalisa kupanda na kufanya ambavyo anajisikia. Tunaweza tukawa tunaona akina Kisinda wana kasi, akina Morocco wana kasi, lakini hawafanyi hivyo. Kwenye modern football hauwezi ukaona the best ya mafullback ambao wanapanda kama hauna mawinga ambao wanakuwa invited kuingia ndani na kuacha nafasi. You see? Kwa hiyo ndio maana tunaamua kuwanyoa kina Kisinda na kina Morocco kwa sababu hawana hiyo quality. You see? Kwa Kwa hiyo kama kweli Yanga wakipata mchezaji ambaye atakuwa anacheza kama invited winger, kama ambavyo maybe anafanya Morrison. Morrison akiwa fit ni invited winger, anakupa hicho kitu. Faridi anafanya hivyo, lakini hawa kina Morocco na Kisinda hawafanyi hivyo. Kwa hiyo sio kujaza nafasi tu kwamba wageni waonekane, lakini Yanga wanatakiwa kutoka huko wapate wachezaji ambao wataingia moja kwa moja na kuleta balance ya timu, ili hata wachezaji wengine ambao wanacheza maeneo ya nyuma kupanda juu waweze kuonesha mchango wao. Mimi nimemaliza hivyo.
Hao ni Young Africans na ndivyo ambavyo tunamaliza kwa upande wao mawindo yao ya usajili